Yes, wapenzi watazamaji wa SKG TV, leo hii tumepata bahati, tumetembelewa na mgeni wetu katika studio zetu za A1 Video Production. Ya, ni mkazi wa Kisanga Village. Hivyo atatujuza nini katuletea kwa siku ya leo. Karibu sana brother.
Asante, asante.
Ya, unaitwa nani ili watazamaji wazidi kufahamu vyema?
Mimi naitwa Hussein Saidi Mwiga.
Okay, kaka Hussein, leo una nini umetuletea katika studio zetu za A1 Video Production?
Naam.
Naomba ufunguke.
Kwa kweli zaidi na zaidi, mimi zaidi nalo la kuwaambia kuhusiana na kitu ambacho kilichokuwa kinanisibu mimi moyoni, lazima nifunguke.
Yes. Okay, karibu sana. Kitu gani ambacho kinakusibu moyoni mwako?
Mimi hakuna kitu ambacho kinachonisibu kama ujenzi tulioanzisha kwa sasa.
Ya, ni ujenzi gani? Utuambie. Labda kuna nyumba ya wageni au kuna gorofa au kuna hoteli au kuna nini? Naomba uwajuze watazamaji wa SKG TV live.
Kwa kweli napenda niwaelezee kwa mfumo tuliokuwa nao, naona saizi tunataka tufanye mabadiliko. Mabadiliko yaliyoje? Mabadiliko ni kuhusiana na tuelimike kwanza, tubadilike. Tukishabadilika kwanza tujitambue, tubadilike, tuache mazoea.
Okay, sasa hapo watu bado hujawaambia ni nini umetuletea. Ya, kama ulivyodokeza mwanzoni kuwa mna ujenzi.
Aha.
Ujenzi gani huo?
Tuna ujenzi wa jengo la ofisi ya Yanga.
Wow. I say ni jambo jema, jambo zuri sana kwa washabiki wote Tanzania na dunia nzima. Ni kaka yetu hapa anaitwa Huseni, amekuja na jambo moja la wanataka kuzindua tawi Kisanga ambapo ni kijijini. Ya, moja kwa moja tuko naye hapa live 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 live. Na kusii endelea kuwa nasi. Rangu jina Robi Master wa SKG TV. Ya, hii ni SKG TV online. Okay, brother Huseni, nini malengo yenu ya kufungua hilo tawi?
Na. Sisi bana, lengo na mazumuni kufungua hilo tawi ni kujisikia kwa washabiki.
Okay. Kwa hiyo nyinyi mmejisikia kama nyinyi mmejisikia mmeamua kufungua hilo tawi, si ndivyo?
Naam.
Okay, na hilo tawi mtalitaje?
Hilo tawi kwa kweli tunategemea kwamba tutakuwa na viongozi mbalimbali, vile vile tutakuwa na pindi tutakapoandaa kwamba tunapendekeza jina gani tutakujuza.
Okay. Okay, na mna mikakati gani ya kumleta kiongozi wa Yanga? Mna nani ambaye mtamleta aje afungue hilo tawi?
Kwa kweli tegemezi letu hasa hasa kiongozi kama kiongozi tunategemea kumleta nani huyu Haji Manara.
Haji Manara. Okay. Kwa hiyo mna malengo ya kumleta Haji Manara aje afungue tawi la Yanga Kisanga, si ndivyo?
Ndivyo. Na
Okay, mmejipangaje?
kujipanga kama kujipanga tuko fresh.
Kweli? Okay, naomba waambie watazamaji kuwa nyinyi mtamleta Haji Manara aje afungue tawi la Yanga. Pia kuna vitu kadha kadha mmemwandalia. Ni vitu gani ambavyo mmemwandalia Haji Manara?
Kwa kweli tumemwandalia kitu kama vile zawadi, kama zawadi kuna kale ka asali.
Okay. I say nimefurahi, nimecheka. Kwa hiyo mmemwandalia asali ili aje alambe asali.
Asali.
Mko vizuri. Na kitu gani tena mmemwandalia?
Kama vile kambuzi.
Mmemwandalia kambuzi aje ale nyama ya mbuzi. Na nini tena?
Kwa kweli hapana, nisizungumzie zaidi na zaidi, ni vitu ambavyo tulivyoandaa ni hivi hivi vitu viwili tu.
Okay, una maoni gani kwa Hasani Bumbuli ambaye ni shabiki wa Yanga?
Kwa kweli Hasani Bumbuli kama yeye ni mkuu, vile vile tunamtambua, na kisha kama vile vile nilivyozungumzia kwa Haji Manara, kama yeye ni mgeni rasmi, haikuwa lengo kwamba kumtaja huyu Hasani Bumbuli kwa nia mbaya.
Okay.
Sikuwa na nia mbaya, ila mgeni rasmi ilikuwa ni Haji Manara, ndio mgeni rasmi.
Rasmi aje afungue tawi la Kisanga Yanga hiyo.
Aje afungue tawi la Kisanga Yanga.
Yanga. Kwa wewe ni Yanga damdam
Yanga yani usijali kabisa, yani nifika, yani fika bila shida, yani I'm serious.
kabisa. Upo serious kabisa? I see, umenifurahisha sana. Sasa hebu naomba unitajie wachezaji wawili wa Yanga.
Wachezaji wawili wa Yanga kuna huyu
Yes. Nani huyo?
bwana, usiwe kitu kinachemka.
Alusi Mabele.
Harusi Mabere, hapana, sio Harusi Mabere bwana, tunaingia tena kwenye sanaa.
Ah. Okay.
Bwana, si hatuko kwenye sanaa.
Ah, kuna yule kuna mchezaji amekuja mpya anaitwa Alusi Mabele wa Yanga
Hii sanaa na michezo bwana. Kuna mchezo. We Harusi Mabere.
yule. Kwacha yule msanii. Au wewe kumbe ufuatilii michezo.
Huyo tunayemzungumzia hana kiwango, hana kiwango, hana kiwango. Tunazungumzia wenye viwango.
Aha.
We kuna vipaji watu mfano kama kina Hashim Manula, ukimtizamia we unaweza ukachukulia mchezo mchezo.
Yeah. Kweli yule yuko vizuri, Hashim Manula yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Anacheza vizuri sana.
We unamuonaje?
Yaani yuko vizuri kabisa.
Na huu kuna Adam Ngasa, kuna Adam Ngasa, kuna huyu wa Zanzibari.
Nani? Adam Ngasa? Huwa Zanzibar huyo.
Wa Zanzibari ni Mzanzibari na nani huyu?
Anaitwa Zanzibari anaitwa
Nani
nani? Okay, Pasco Wawa.
Aha, unamuonaje?
Ya, yuko vizuri Pasco Wawa. Ya, yuko vyema.
Yuko vizuri, kajipanga yule.
Ndio.
Ndio.
Huyu bibi tena. Aise, mambo vipi? Mambo safi.
Safi safi.
Oh, wapenzi watazamaji, tupo na Hussein hapa tunapiga story mbili tatu kama mnavyotuona. Ya, huyu ni mshabiki wa Yanga. Kama alivyojitambulisha hapo awali. Ya, najaribu kumuulizia atuelezee wachezaji anaowafahamu. Anatajia Manula, sijui Wawa, sijui nani umesema huyu nani huyu Haji Manara, wote hao ni wa Yanga. Kwa hiyo tunaendelea naye kwenye kipindi hiki. Bado tuko na brother Hussein hapa, tunazidi kupeana mawili matatu. Ya, we una maoni gani dhidi ya mechi ambayo inachezwa Tabora hivi karibuni?
Kwa kweli naiombea hiyo siku, naiombea hiyo siku iwe yenye mafanikio.
Unaiombea siku ifanye vizuri. Okay, kwani Yanga wanacheza na nani hiyo siku?
Watakuwa na biashara.
Watakuwa na biashara.
Watakuwa na biashara.
Okay, kwa hiyo utasimamia wapi? Kwenye Yanga au kwenye biashara?
Mimi baba ni wa Yanga.
Wewe ni wa Yanga.
Yaani wala sigusiki, wala sitishiwi, wala sidanganywi. Lazima mtu uwe mkweli, uwe mwazi, uwe mpana.
Kwa hiyo labda kimfano mtu akatokea anataka kukupa milioni 10 uachane na hiyo timu, upo tayari?
Hapana, siwezi nikaachia. Siwezi nikaachia hata siku moja.
Hauwezi ukaiachia hela eh?
Siwezi.
Unaichukua hela.
Hela kama hela naweza nikaichukua nikatafuna halafu nikawa msimamo wangu pale.
Yaani mtu amekwambia bwana Hussein tunataka ubadilishe nini timu, tunakupa milioni 10 uachane na Yanga.
Yani kubadili mfumo haraka haraka, kubadili mfumo yani haraka haraka tu hivi hivi, nachukua natafuna, halafu nakuwa na msimamo pale pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwani wewe unajionaje kama wewe mfano hasa kwa maoni yako kama ndo wewe?
Ingekuwa mimi hapo ningechukua hizo milioni 10 alafu nikachana na mambo ya mechi au mambo ya timu ya Yanga. Wewe je, unazungumziaje?
Mimi kwa kweli msimamo wangu naweza nikaangalia kwamba mafanikio yanakuwaje. Lili kudanganywa, unaweza ukafikia mwisho wa siku ukawa mwenye Danganywa kwamba na kitu kidogo. Kwani milioni 10 ni kitu gani?
Milioni 10?
Milioni 10 ni kitu gani ambacho Pesa kidogo tu hiyo.
Sio hela hiyo?
Unadanganywa.
Kwa hiyo una hela, una hela sana sasa hivi.
Wewe
Wewe hapo ngoja, okay, ngoja.
Hiyo pesa
Unamiliki kwenye benki yako kuna kiasi gani cha pesa?
Kwa kweli pesa ipo kidogo.
Kama shilingi ngapi vile? Maana wewe ni mtu okay, huyu ni mtu mzito huyu, ana hela huyu. Leo nataka tuambie anamiliki kiasi gani kwenye benki yake akiba yake. Twende kazi.
Akaunti kwa kweli nikiangalia balance, kuna akaunti kama 4 isiyopungua milioni, kuna milioni kitu kama 350.
Bwana ana milioni 350. Ah, katisha. Oh, tuko na mtu mzito ya yuko na ulinzi, yuko na mabodyguard hapo hapo nje. Kwa hiyo usimuone anaongea ongea hivi. Huyu ni mtu mzito, anamiliki mamilioni. Okay. Wewe okay, siku ya mechi umejipangaje kwenda na bodyguard zako? Kwa sababu pale mlangoni kuna fujo fujo.
Kwa kweli mimi kwa mtazamo wangu siwezi nika chukulia mfano hai au le mama pale ni sehemu yenye mafanikio. Sasa kama yenye mafanikio, siwezi nikauza roho yangu hivi hivi wakati tuna vyombo vya dola. Sawa.
Okay.
Wewe kiasi ambacho ukitoa, kwani tatizo liko wapi ukitoa milioni zako 2 ukawa na escort wasiopungua watatu? Kwani kuna hasara gani?
Hakuna hasara, hakuna hasara.
Sasa
Kwa sababu uhai haununuliwi, si ndivyo?
Ndivyo maana yake. Wewe unakaa unajidekeza kwamba wewe hivi kwa hivi, wewe kama wewe unailindaje ile amali yako? Kwanza tunatanguliza amali. Amali ili ujue vitu viwili ni tofauti ya mfumo tunaozungumzia juu ya maisha yako. Wewe unalionaje?
Mimi naliona vizuri tu.
Unaweza ukachukulia kilele mama tu kuuza maisha yako.
Siwezi.
Kuyauza maisha yako na kulinda uhai ni vitu viwili tofauti.
Okay, asa. Brother Hussein, watu wanataka kujua wewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi kwa kweli nimezaliwa mwaka 1971.